Habari za wakati huu mtazamaji, popote ulipo, matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya. Dinamike Malembe ni jina langu, sauti inayotokea mashariki mwa nchi ya Kongo, ni ndani ya studio za Tukutane TV. Tunaendelea na habari za nchi, hususa ni jimbo la Kivu ya Kusini. Katika ukurasa wa siasa na usalama wa nchi, mtazamaji, mkuu wa mkoa wa Kivu ya Kusini, gavana makamu Jean Jacques Elakano anaendelea na ziara zake tarafani Fizi. Na sasa hivi kama unavyoona mwenyewe tuko tarafani Fizi, makao makuu ya tarafa, ambapo Mheshimiwa Jean Jacques Elakano amefanya mazungumzo ya hadharani na raia au meeting na raia wake wa tarafa la Fizi. Hivyo ni katika lengo la kutafuta amani kwa kuhamasisha vijana kujiunga na jeshi la FARDC ili kuzidisha nguvu zaidi ili kuwalinda raia na mali zao, kipindi hiki ambacho nchi iko katika migogoro na ukosefu wa usalama kanda ya Kivu ya Kaskazini. Lengo la pili, mtazamaji, ni kuunganisha makundi yote ya wazalendo wawe pamoja ili kuangalia namna gani ya kupiganisha adui. Mtazamaji, kama nilivyokuambia tangu mwanzo wa matangazo yetu ni kwamba kipindi chote hiki tutakuwa tunakuletea habari za siasa, usalama wa nchi popote pale kona ya nchi ya Kongo na mashariki mwake. Hii ni Tukutane TV, Dinamike Malembe jina langu.
Abenuka itabele ese ebala Fizi oye! Nimo oda tokembe mwinyembo avani tende yane discours tibi babatana namona bamama bashimokemba saitoshimo ulyama moshimokemba ale ole eto oela iye e acho kabele we mike to atone na kelo lwembo. Na sasa tuko naona Kongo, ukiangalia gisi tulikuwa mabarabara unajiuliza wanatufatiaka nini jameni? Wanatufatiaka nini? Mbele niseme nilipenda kwanza nishukuru watoto wote wa Fizi Centre. Na washukuru sana kwa mapokezi, mulikala kujua mukanichunga mie mtoto yenu, na nimeona kabisa mumenipokea kwa shambra shambra. Naweza kulomba mujipigie mwe wenyewe mikono.
Mikono, mikono, mikono jameni.
Nashukuru pia wamwami wote wa asili ambao walitoka maeneo mbalimbali, waliacha kazi zao kwa kuitikia mwito wa administrator yetu ya territoire, na wote walijimobilize kuanzia wa chef de groupement na wa chef de village, na wapatia coup de chapeau. Jameni, mwapigie mikono. Nashukuru pia wamambre wote wa Conseil de Sécurité ambao wako hapa, ambao wamekubali kufanya kazi yao kama inavyostahili, iwe jeshi iwe polisi na wengineo. De manière particulière, nashukuru ndugu zetu viongozi wa vikundi vya wazalendo ambao ni wa invité spéciaux wangu. Wangekuja labda kesho, lakini walisema hapana, tufike leo juu na sie tumpokee mtoto yetu Jean Jacques Elakano na tusikie hotuba yake. Tunakuwa na viongozi wawili ambao wako hapa.
Tunakuwa na kiongozi wa CNPSC William Amuri Yakutumba. Mumpigie mikono.
Mikono, mikono, mikono juu ya jogoo.
Muzalendo. Tunakuwa pia na kiongozi wa FABB wa kikundi kinaitwa Biloze Bishambuke, naye anakuwa hapa, mumpigie mikono.
Mikono, mikono, mikono jameni.
Anawakilishwa na Bwana Hasani. Na washukuru kwa sababu muzalendo wa kweli ni yule ambaye anaheshimisha serikali, haiko hivyo? Hasa kwa kipindi hiki ambapo tunakuwa na mzalendo wa kwanza, na ameionesha, na nitakwambia hayo na nitakuonesha hayo, Rais Felix Tshisekedi Tshilombo. Mumpigie mikono.
Mikono juu ya beto.
Nitawaambia juu ya nini Mungu alijua wakati huyu akuwe kwenye uongozi wa nchi ya Kongo. Juu kwa ile ingine wakati, kama ingekuwa ni ile ingine wakati, jameni, mungeona hata wazalendo hapa. Mnaona mama? Mungu anajua. Mungu anajua kila kitu na wakati ya. Na mimi kama mnaniona hapa, nataka kuambia kila kitu na wakati wake. Katika nchi ya Kongo, mwana mie tuliweza kuona mwanzo wa vita vya 1996. Tuliviona labda watoto wadogo, lakini ninaangalia wengi walivivre ile moment nikiwemo. Na ile kipindi ilikuwa vuta ni kuvute, lakini kunakuwa leader umoja marehemu hayati Mwene Malongo aliweza acha ofisi yake akasema narudia nyumbani niende kuhimiza ndugu yetu watetee udongo. Jameni, mumpigie mikono. Ile wakati ilipita, kukapita vingine vya mingi. RCD mukasikia sikia magrupe mingi ambayo ilipita, Bakongomani bakaenda kwenye uchaguzi, tukachagula mu 2006, tukachagula mu 2018, tukachagula mu 2023, tukazania sasa tushafanya uchaguzi mara tatu. Kulikuwa vita ndio, kukakuwa mapatano. Wale ndugu zetu ambao walitupiganisha, adui zetu, wakapewa vyote walikuwa wanapenda. Jamani, amkona kama rejima yote ilikuwa yao? Amukona kama maposte yote ilikuwa yao? Wakawaachia. Na sasa tulienda kwenye uchaguzi, Wakongomani wakachagula meme mu 2023. Tukazania sasa train ya development inaanza. Train ya development inaanza. Na train ya development ni nini? Secret ya demokrasi ni nini? Secret ya demokrasi ni pouvoir ku peuple. Mandat ya sisi wote inakuwa ya miaka 5. Kama Tshisekedi mu miaka 5 hakufaulu, raia itachagula mwingine. Haiko hivyo? Kuliko watuachie tuendelee hivyo Na nchi yetu isimame. Angalia, tungali mwanzo wa mandat ya pili, wale warugaruga, wale waadui wa raia wanaprofite kuja tena kutusaliti na kuvamia waziwazi nchi yetu. Na ndio maana mimi nilisema kama ile wakati ya mbele ilikuwa ya hayati Mwene Malongo, nilisema ya kwamba mimi mtoto wenu Jean Jacques Elakano nakuwa na responsabilité kubwa. Ah, unasema jogoo la nini? Nakuwa na responsabilité kubwa, siwezi kuikala kama sikuye kuwaambia ya kwamba nini kinaendelea na nini tutakifanya. Ukirudia kunyumba utaambia wewe alibakia Jean Jacques Elakano alikia kutuambia nini kinaendelea kule na nini tutakifanya. Hiyo njo wajibu ya leader, aambie watu habari na wampatie proposition ya koma kupata solution. Jamani, mnapenda niwapatie habari? Nitobole ngoma? Habari ni hii. Mie mtoto wenu nimetumwa hapa na gavana wa jimbo letu Jean-Jacques Purusi Sadiki, ambaye naomba mumpigie mikono. Waliniambia niwasalimie. Wanampanga jina pale Magufuli. Na pia nimetumwa na mzee wa wazee Rais Felix Tshisekedi Tshilombo. Be Fatshi be na kweli ni béton. Haiko hivyo. Nilikuya sikia habari, sikia habari na nitakupa proposition. Habari ni hii. Wakati nchi yetu ya Kongo ilikuwa naanza kujiorganiser polepole ili wa mettre en place ile tunaita RAD, Réserve stratégique de la défense. Wakati nchi yetu ilianza kusema ya kwamba tunatia bajeti ya pesa nyingi juu ya jeshi, usisahau sasa hivi mu budget ya 2025 batu iko kalia kusema Tshisekedi, mais consultez le budget, budget ya 2025 ina prévoir franga kwa jeshi mu valeur ya 1 milliard de dollars. Munasikia jameni? Budget yetu ya 2025 yenye ilikuwa voté ina prévoir ile pesa. Bon, munaweza sema bongo juu ile budget ya kuwa appliqué tungali mu janvier. Kwa wasomi wanajua kwamba budget ikikuwa voté mu exercice ya 2025 wataanza kuiappliquer mu mars 2025. Mais l'ambition ya président de la République ni kufanya armée congolaise ikuwe sa vile entreprise. Wakati sisi serikali wakafanya njama ya kutuvamia, wakati wameona Rais Felix Tshisekedi anareconnaître ndugu zetu wazalendo Maimai, Na anawaambia njooni, mko watoto wa nchi, tupiganishe adui pamoja. Njo wakati wenzetu wanaona wakati mwafaka ya kutuvamia. Mumesikia Goma ilianguka. Certainement muko najiuliza maswali mengi, watu wako nafanya ubishi huko na kule. Sa vile nilisema Baraka, hapa tunakuwa kichwa cha territoire ya Fizi, na kama najiexprime hapa, bami bote biko hapa ba de village, habari itaenda fasi yote. Jeshi letu la Kongo lilipigana, lakini kenye kilitokea, wenyewe wanaenda Kagoma na wanajua ile mwingine, wanaweza kukuambia kwamba kijiji ama nafasi panaitwa Kibati ni kama hapa, wanakwambia hapa ni Kongo. Ukivuka kule ile nyumba iko pale, kisha hii nani hii watu wako hapa kule mbele, wanakwambia ni Rwanda. Watu wanatembea kwa mgulu tu. Sasa kisu nasema naye watatoa mwanu. Hakuna frontière ni ya Kilalo, ni ya Mutoni na ni ya Kibambazi. Jeshi yetu wakati inapigana kuzuia Sake isianguke, njo kulikuwa front, na wengine wanapigana Kibumba isianguke. Hapa tano bosenga bono benzetu, kumbi wanaingia tu waziwazi kutoka Rwanda, wanaingia Kibati, na ukishaingia Kibati unaingia direct kwa aéroport ya Goma. Beba najua jeshi wanakwambia kitu kama ile inakuwaga na perturbe moral na inatiaka bajeshi abajue batenda wapi. Wakati jeshi litafuta kurenforcer mablindés, mamissiles ilianza toka Rwanda inapiga directement Congo, inaharibisha ama inalunguza ile mamissiles, ile machars. C'est pourquoi muliona pour la première fois nchi zote za ulimwengu kwa mara ya kwanza zinataya kinagaubaga Rwanda na kuiambia kama imevamia. Ilitaya nchi zote, même zile nchi ambazo inakuwa nchi za miaka, nchi rafiki, zote zilitaya na kusema watakata misaada kwa nchi ya Rwanda. Ufaransa ndio, Allemagne, munasikia? Niko nakwambia gisi vitu vilipitika, wote walienda kutaya na kuikashifu, na ni kweli, sio bongo, sio bongo. Kwa sababu gani? Kunakuwa ambassadeur itinérant wa shetani Paul Kagame ambaye Vincent Karega alisema waziwazi, tumekamata na hatutaishia Goma, tutaendelesha vita hadi Rais Felix Tshisekedi Tshilombo akuye apige magoti na akubali kunégocier na M23. Jameni, munanifuata? Niko naona mu maréseaux sociaux, naona vijana kama mimi Naona wababa wengine na wenzetu wa ile mavyama yenye onye ifanye uchaguzi ikakata uchaguzi na ikaenda kujiunga na maadui. Wako na ikalia kutukana Felix Tshisekedi, wanatukana chama yake, wanatutukana na sie wakina Jean-Jacques Elakano. Me wanasahau kitu kimoya. Wanasahau kitu kimoya, na njoo mimi napenda mweye mujue. Jamani, niseme nisiseme? Mimi naona mko kimya. Vita hii ambayo inakuya iko na lengo moja. Lengo ni moja tu, ni kutafuta watu domine, watu gandamize na wakontrole systeme yetu ya defense. Inchi ndogo iko sa vile chura inapenda imeze tembo wala ng'ombe, na wanapenda kufanya haya. Munakumbuka ndugu zangu ya kwamba mimi na mweye ilifikia wakati ukikuwa na chanjo wanakufunga, wanasema uko mai mai. Ni bongo ni kweli? Ukikuwa na chanjo wanakukamata, wanakufunga, wanasema huko nini mai. Ilifikia wakati sio mbali, kama mbuzi inakufa hapo tu kumilima, biana yote wanakimbia kijiji. Ni kweli ni bongo? Wengine walikuwa wanakimbia hadi Tanzania. Mimi nakumbuka kipindi kile chama chetu kilikuwa kwenye upinzani, niliweza kufanya maandamano pale Baraka kwa sababu vijana yote walianza kukamatiwa eti wako na chanjo. Nikamwambia sasa, na mie Jean-Jacques Elakano napenda munikamate juu na mie niko na chanjo. Ukitembea busiku tu nakutana na jeshi, akikuona kumukono ama hapo kuna chanjo, unageuka mai mai. Kasho zote za Sud Kivu, Nord Kivu zilikuwa zikijaa wa mai mai vijana, hasa zaidi sana wa huku kwetu. Tuliishi ni mimi na mweye kipindi ambayo ukisema tu neno ukijibia banakutemea mate. Ni kweli ni bongo? Unaiangalia ile mate naye anakuangalia, basi unasema tafanya nini? Hata bundu inaota unaipanguza unaenda huko. Eske tunaweza itika tena turudilie vile? Tunaweza penda turudilie vile? Na njoo kwa niko nataka kubambia batu waliko kalia kusema Felix bajue ya kwamba depuis prise ya localité ya Bunagana, sasa walikamata Bunagana, walikuwa namwambia tu Tshisekedi, baba kubali kuzungumza na sie, ututie kujeshi, utupatie na sie maposte ya administrateur, ba gouverneur, ba vice gouverneur, donc sie tugombolewe, wao waingie na vita itafanya nini? Itaisha. Na leo hivi, leo tu, leo kama Tshisekedi anasema nitazungumuza na mweye, nitazungumuza na mweye na nitawapatia wenye munapenda. Jameni, masasa itaisha, masasa itaisha. Biko Ndio mixage brassage. Kama ujue siri, haiko vita na ile mixage, marégiments na mapostes awailombi aseme waende tumikia Kinshasa, Lubumbashi wala Kasai kwa bwana Tshisekedi. Wanapenda waikale tu Mukivu. Sasa kama Tshisekedi asingi kuwa haiko patriote, anaweza kusema oh, d'ailleurs ile ni mambo ya watu ya Kivu, ile ni mambo ya watu ya nini ya Kivu. Acha baikale pamoja, kama batapigana bapigane, abatakiwa kukwetu, lakini ni yeye Rais Felix Tshisekedi malgré pression yenye konapata usiku na mchana, anakatala katu katu kusema ya kwamba siwezi kuongea na M23 kwa sababu ni vibaraka wa Rwanda. Jamani, mumpigie rais mikono. Tutaongea na vibaraka? Hatuwezi kuongea na vibaraka, na ndio maana juu nitakuachia muda ulize maswali. Kote kwenye nilipita niliachia watu waulize maswali, na ndio maana nimekuya huku, ndio maana nimekuya huku haraka. Nilitumwa kwa sababu territoire ya Fizi inakuwa territoire ambayo iko réputée kuwa territoire ya résistance. Ni kweli ni bongo? Depuis Mulele na vita ilikuya hapa, wale warugaruga walishindwa kutambuka territoire ya Fizi. Ni kweli ni bongo? Na sa tuliona vitu haviendeki kule, mie mtoto yenu niliwakumbusha ya kwamba watoto wa Fizi wakiungana na kusema neno moja wanaweza maliza hii mzaa. Ni kweli ni bongo? Jameni, muko tayari watoto wa Fizi? Vijana bebiko tayari, mpandishe mikono yulu.
Merci.
Pandisheni mikono yulu jameni, tia mikono. Mikono, mikono, mikono.
Merci, merci,
Wakwenda jeshini.
merci.
Ni lazima tukomboe nchi yetu. Ni lazima tukomboe nini? Nchi yetu. Nataka kuambia hivi, kama vijana wasimame, tutakimbia tena sie wote Tanzania. Bandugu yangu, mnaweza penda tukimbie Tanzania tena? Twende tena kugabuliwa maharagi, tuzarauliwe kwa watu eti kibali. Alors, nataka kuambia hivi ya kwamba watoto wa Fizi wanawategemea sana. Hata saa nilikuya hapa munjia, liwali Jean-Jacques Purusi ananiuliza hivi, batoto ya Fizi ba seigneur de guerre bote banakubaliana watakuya, biko na bachunga batakuya juu kunaletwa, eske batakuya? Nilimwambia, nilimujibu, nina imani watakuya, mekesho njo nitakuwa na kikao nao, na apres kikao watazungumza wenyewe watoto wetu wa shujaa ya kwamba tuko tayari kwenda kusaidia nchi na kugombola province yetu ya Sud Kivu.
Na kama nafanya mitingi ya sensibilisation ni kuwalomba mweye raia, mama, baba, kijana, muwahimize ndugu zetu wenyewe wanakaa mpori na muwaunge mkono pamoja na FARDC juu tukomboe province yetu, na kukomboa province yetu tukomboe nchi yetu. Kuko watu viko najiuliza hivi, aseme Jean Jacques, sasa tukienda kule kwenda pigana kule Nyabibwe, Minova mpaka Goma kuikomboa, mbona hawa wenyewe wako Minembwe? Tutawaachia nani? Haiko hivyo. Acha nikwambie, lwenye lunakuya kule kama atuluzuie, lengo ni nini? Wafike waunganishe na tujikute sie wote wanatukimbiza. Lakini tukifanya akili nzuri ya kusema hivi, letake bangali kule, twende tuwapiganishe kule kule, huku tuache wengine nao wanapiganisha huko, si vile jameni? Hatutaacha vide, tutaacha wengine wenyewe watabakia wanaangalia huku, entre-temps wengine wanaenda na kupiga kule, ili tuhakikishe tunambeba mbali na kumrudisha mugeni Munyarwanda kwao. Haiko hivyo? Ndio maana naomba mupigie mikono vijana wazalendo pale Goma. Sawa, waliona banaingiliwa, banaanza ingilia Kibati, nao wakasema hapana, ama watu waishazoea baukelelela nabo bakakamata bakaingia Rwanda, balipiga tu masasi saa 2 bato balosena ile la mukuri kwimana.